Poa sana.
Aise, jina lako Fickenscher.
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 Yeah. Tena siku hizi nimeamua kulifupisha, maana zamani ilikuwa Lisa Carl Fickenscher.
Na Ramadhani kama hii.
Lazima usubirie kufuturu.
Yeah, ni kweli. Mambo mengine vipi lakini?
Mungu anasaidia.
Kazi, watoto, familia.
Nadhani safari hii Mungu ameamua kunipa power ingine tena, kwa sababu nina uwezo wa kuenda familia na kazi kwa wakati mmoja.
Yeah.
Kwa Kendrick ilikuwa tofauti kidogo.
Ya mara na hongera kwanza kwa unanili kupata mtoto.
Asante.
Dadani Kendrick kwa sababu mama watoto ya.
Sasa hivi ninaitwa mama watoto.
Maana mara mwisho ulipokuja kulikuwa bado hujapata mtoto kama sikosei, na bado ulikuwa hujafunga ndoa na Mabeste.
Nilikuwa tayari nina mtoto Kendrick, ila nilikuwa sijafunga ndoa.
Ah, mdogo wake bado.
Yes, nilikuwa sijapata mdogo wake bado, ila tumboni alikuwepo.
Mdogo wake alikuwa bado na ndoa bado. Yeah. Lakini duniani alikuwa bado hajaja.
Yeah.
Na ndoa ilikuwa bado.
Yes.
Yeah. Kwanza vipi maisha ya ndoa? Umeonaje?
Kwangu mimi sijaona tofauti yoyote.
Yeah.
Tofauti ambayo iko ni kwamba tumehalalisha, yes, tumehalalisha, na kingine tumeongeza baraka kwa Mungu kwa sababu tumeishi katika njia yake.
Uhalali, yeah. Yeah.
Ya Mungu baada ya kuumba ulimwengu tu aliumba ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo tumeweza kutimiza hilo, lakini kwenye lifestyle hamna kilichobadilika kwa sababu Mabeste naishi naye tangia nimemzaa Kendrick.
Yeah.
Ya kuishi majukumu kama mke, kama mume, yako vile vile, maisha yako the same, furaha imeongezeka. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kipindi naumwa, yalipita, tunamshukuru Mungu, tumesahau. Ila kikubwa ambacho hatujasahau ni kwamba ni namna gani Mungu alitutendea. Kwa sababu mimi na Mabeste baada ya yale mapito tulikuwa Mabeste kama Mabeste alikuwa hajaenda kanisani karibia miaka 7 iliyopita na nini. Ya, kwa na mimi naye nilikuwa bado sijawa deep hivyo katika kumjua Mungu na kuishi katika njia zake.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tumegain, wanakuambia kila mtihani Mungu akikupa ujue umeingia darasani.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo sisi tunaona kitu ambacho tuligain katika yale matatizo ni kujua Mungu anaweza nini ama ana maajabu gani katika maisha ya mwanadamu. Yeah.
Yeah, mi nataka kujua. Wewe naweza nikakuita ni meneja wa kwanza Tanzania kwa kuwa manage watoto. Maana ulikuwa na kampuni yako manage watoto ambaye ni Kendrick alikuwepo na Tanzanite.
Yeah.
Imekaaje? Bado ipo?
Ipo.
Yeah.
Ipo kwa upande upi kwamba sasa hivi unaona project za Kendrick. Kendrick ni mtoto ambaye namweka busy sana na vitu vingi, mara ataingia huku, mara atatokea kule. Kama juzi amechukua hiyo award ya Best Baby Boy Photogenic katika watoto mastaa wa Bongo.
Hongera yake ni tuzo anazidi, mwaka jana alichukua na mwaka huu amechukua tuzo nyingine tena.
Mwaka juzi ilikuwa, yeah, mwaka juzi Kendrick actually ndo mtu wa kwanza, mshindi wa kwanza kabisa katika mashindano ya Tabasamu Mwanangu wakati wanaanza.
Ya mwaka juzi ya. Yeah.
Kwa hiyo mwaka huu wakasema wale mastaa walioshinda na watoto wa mastaa wengine wagombania award ya Best Baby Boy na Best Baby Girl. Kwa hiyo Kendrick akachukua pamoja na mtoto wa Esma na Petit Taraji.
Yeah. Taraja.
Yeah, kwa hiyo Kendrick ndio brand yangu ya kwanza ambayo ninaanza kwa kuikuza, ikiwemo na hiyo katuni yake ambayo inakuja. Yaani ninaipigania vibaya mno, japo watu wanaona inachelewa, lakini sitaki kuwahi kwa sababu watu wanani pressure mbona inachelewa. Sitaki kuwahi kwa sababu watu wanaisubiria. Nataka kitoke kitu kizuri. Ya, kuna kampuni moja ya imetoka India ndo nafanya nayo kazi. Kwa hiyo so far tumefanya vikao kama viwili vitatu. Watu wa stories tumewapa kama watu watatu waandike. Kukaa kwenye kompyuta kumchezesha animation ni kitu fulani simple, lakini kinahitaji creativity. Kwa hiyo sitaki tukurupuke, nataka ifanyike iwe ni katuni fulani ambayo ina vitu vingi, ambayo imejibeba, mtu mzima anaweza akaangalia, mtoto akaangalia. Ya, kwa sababu pia humo ndani yake na mpango wa kuhusisha ngoma za wasanii wa Bongo, na mpango wa kuhusisha karakta za watu wa Bongo Movie, mastaa.
Ushaongea nao
Ya, kuna baadhi ambao tayari nimeshaongea nao.
kama
Naomba wabaki jina kampuni. Kwa sababu mikataba bado, sitapenda nianze kuwataja. Itakuwa tu mtaona tu teaser kama zile za oya naachia ngoma mpya, mtaona teaser katuni ya Kendrick.
tusaidie kushare
Ya, yani katuni ya Kendrick piga ua ni lazima ije.
this year.
Najitahidi sana this year kwa sababu ilibidi itoke June hii, lakini imechelewa. Kwa hiyo yani ikichelewa sana nitajitahidi watoto hata watakula nayo hata Christmas, lakini ni lazima itoke.
Ya, kila la heri kwenye hilo.
Asante sana.
Na japo Kendrick ni mwanao na pia Kendrick ni
Yeah.
Kazi zake unafanya naye kivipi? Malipo yanakuwaje kwa Kendrick?
Tuna account special kwa ajili ya kuingia malipo ya Kendrick 2. Umenipata? Mimi na watu ambao tunaitengeneza ama tunaofanya, tunaingia kwenye partnership ya kula hela ya sponsor 2, ambao percent inaingia kwa mimi ambaye ninatumia effort kufanya kazi, kwa sababu hiyo ni kazi kwa upande mwingine. Nyingine inaingia kwao, lakini mauzo yote yanaingia kwenye account ya Kendrick.
Ya, na Kendrick kwenye hizo percent kwenye 100 anachukua percent ngapi na 60 ya nyinyi?
60. Yeah. 2020.
Ya.
Yeah.
Umesema Kendrick peke yake kwenye kampuni yako. Tanzanite ilikuwaje? Kwa sababu ulikuwa na wewe ndio mkurugenzi wake.
Tanzanite mkataba uliisha.
Yeah.
Mkataba uliisha, lakini pia sio Tanzanite peke yake, naanza kuchukua hadi na watoto ambao hawana majina lakini wana talent, na nimewaona wengi. Na kwa kuanza, kwa sababu pale ndo naona kirahisi.
Tayari umeshachukua.
Unajua talent mpaka uione.
Yeah.
Huwezi kutoka nyumba kwa nyumba ukaenda kuzitafuta, hiyo ni kazi ingine.
Yeah.
Hiyo ni somo lingine.
Yani kweli.
Yeah, kwa hiyo kuna hawa Tabasamu mwanangu, nategemea nitachukua watoto wawili au watatu kutokea pale. Watakuwepo, nitawapa karakta.
Na umeshawaona?
Yes, baadhi nimeshawaona. Nitawapa karakta kwenye katuni ya Kendrick. Watakuwa na karakta yao, lakini pia nataka wawe chini yangu kwenye upande wa management.
Kuna watoto gender balance ni
Fresh yoyote yule, as long as una talent.
sasa unaweza akatokea labda wako wanaume, watoto wavulana watatu ambao wote unawataka ndio wameona wako vizuri, au kuna wasichana watatu wote wako vizuri, utawachukua wote au utaangalia utabalance gender balance?
Okay. No, unajua bwana, kikubwa ni kitu kizuri. Unaweza ukawa wa kike au wa kiume, lakini huna kile kitu unahitaji ama kitu ambacho kinaweza kikatufanya tukakupush. Kuna mwingine ukimwangalia unaona kama vile ana talent, lakini anayo. Kwa hiyo inategemea na talent ya mtoto. Niseme hivyo, hatuna mambo ya jinsia kwamba huyu wa kike huyu wa kiume, hapana, hiyo haiko. Nayo bila kusahau kuna Kaylin, mtoto wangu wa kike, naye pia atakuwa ni brand kwa upande wa kike.
Yeah. Naye ndo nilikuwa nakuja huko.
Kwa unakuja karibu.
Kendrick tayari tushamuona. Kaylin naye.
I say Kaylin samanini jamani, lakini nikimwangalia Kaylin mimi namuita mdoli wangu.
Yeah.
Mimi mwenyewe mama mtu najisifia.
Anaye atapata kwa baba kwenye kuimba au kwa kaka
Kwa kweli yule mtoto tukimwangalia ameanza mapema kuwa kwamba ni msikilizaji, analalamika lalamika, ndani ya miezi miwili tayari ana uwezo wa kuongea ile zile za kitoto. Kwa hiyo babake anakuambia mtoto ana ulimi mwepesi atakuwa mwimbaji huyu.